Hamjambo, mimi ni Beatrice Kirundu nikiwa chairperson. Karibuni.
Kibeti cheseni.
Hii simu
Ya kalamu na simu. Wanafunzi sana.
yanona ya na bure mpaka doki emberera 15 na chia seed na pumpkin seed.
Ndio, ni nyingi hizo.
Moringa ni mmea, ni mti. Sasa hii ni matawi yake.
Mnapanda hapa.
Hey. Tumepanda na at least kila mwanachama akuwe naye kwa boma yake.
Akuja tunazo. Wakana wana active.
Sasa imekaushwa. Oh.
Simene kande.
Lakini labda maembe
Itakuja tena kuona ndizi huko. Na
By the
Ah, wako sawa. Hii ni chakula ya ng'ombe, sio?
Chakula ya ng'ombe tunachanganya na rusi, inatumika kama dairy meal.
Sasa hii shamba hii ni yako ama ni ya kikundi? Ni yako ndio, lakini hii miradi ni yako ama?
Sasa ukiona ndizi inaanza kuwa hivi, so unaona inatoa tu mazao. Ina lack potassium. Sasa ukimwagilia jivu inaendelea tu mzuri.
Oh ya jivu.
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 Unaweka kama una mania unaweza weka upate mazao tu. Enza mbirayi birayi bya yellow.
Eh, ndio.
Sasa ile yangu ni kidogo.
Ya ongeza. Kuja shika tu. Kikundi chetu cha Jitahidi Farmers Women Group tuko wanachama 28 na wale active ni 20. Hao wanachama wanabidii na ni watu wa kushika jembe. Hii ndizi yetu tunapanda, tunatoa unga na hiyo unga tunatengeneza chapati. Hatuna stress sana kwa sababu pia tuko na muhogo, tumelima muhogo. Na shauri baking inatakana gamu ile iko kwa unga ngano ishikanishe hiyo unga ya ndizi ndio utoe chapati ama mandazi. Tunatumia unga ya muhogo badala ya unga ngano. Ndio tunataka kila chakula tutoe kwa shamba. Ndizi tukishaivisha tunatoa juisi. Hatuhangaiki sana kwenda kwa duka, kwenda kununua soda, na maisha siku hizi na magonjwa saa hii soda iko na chemicals. Sasa Jitahidi tumeamua tutengeneze soda yetu wenyewe kutoka kwa shamba. Na pia tu sweet banana tunatoa sukari kwa sweet banana. Ikishaiva vizuri tunakausha, tunatoa sukari. Hiyo sukari tunatumia kwa uji ile tumetoa kwa ndizi. Hiyo unga ya ndizi tunakoroga uji. Kwa sweet banana tunatoa sukari tunaweka kwa hiyo uji. Sana sana Jitahidi tunafaidika wenyewe kutoka kwa shamba. Ndizi tunaweza mash ndizi tunatengeneza kama ugali. Wenyewe Jitahidi tuko experts wa mboga ya kienyeji. Tunakula ugali yetu ya ndizi na mboga zetu za kienyeji kutoka kwa shamba.
Tembelea kikundi cha Jitahidi Women Group ambacho vile mnaona wameitikia mwito wa kupanda ndizi na vyakula vingine vingi. Na ni hao ndio wamefanya nikakuwa na bidii sana ya kuambia watu wengine Vihiga County kwamba huu mradi wa ndizi utawatoa kwa umaskini. Na vile mlivyoona hapo nyuma, Jitahidi wako na hata tingati kisiagi cha kutoa unga kwa ndizi. Huo unga sasa unauzwa, japo wako na changamoto ya kupata soko, lakini sasa wako na unga. Na Hatua inayofuata itakuwa ni kujaribu kutafuta soko, na soko sio ati hawana, ni kwamba watu huku nje hawajui kwamba wako na vyakula kama hivi hapa. Na naomba watu wa Vihiga wale wana uwezo watafute Mama Beatrice awafundishe ni nini anafanya hapa. Hiki kikundi wote hawana njaa, na wamesema hawana njaa na hawahitaji chakula, wanajiweza. Wako na stage 2 ya kwamba sasa wanatafuta pesa kupitia kuuza na what we call value addition. Lakini kilimo chao ndio hiki cha ndizi, wanapanda pia mboga mboga sana, watawaeleza. Lakini mimi injili yangu ni ya ndizi, tutoe njaa, na tumekubaliana nao kwamba tutatafuta njia ya kuandika proposal ili wapate factory ya kutengeneza wine, pombe kutoka kwa hizi ndizi, kwa vile ni za kutosha. Na huo sasa ndio mradi wangu, nataka nitafute mama county hata leo hii tusaidiane na yeye kuona jinsi wanaweza pata hicho hicho kiwanda cha kutengeneza mvinyo, wine.
Pia fibers za ndizi, kama wamama tunashona vikapu, tunashona vibeti ndogo ndogo, fiber kama hii, tunashona vikapu, tunashona vibeti ndogo ndogo, tunashona table mats, na hiyo pia inatuletea pesa. Kama wageni wakitutembelea kwa kikundi, wanafurahia, wanatamani, wananunua, na hapo kikundi tunapata pesa. Na ukipata hii maganda na maganda ile tumetoatoa ndizi kukausha, pia tunachoma munyu. Hiyo munyu tunapikia mboga za kienyeji kama mito. Ni kitu mzuri pia inatuletea pesa, tunauza munyu. Na kwa ndizi hasa sana hatuna hasara. Matawi tunalisha nayo ng'ombe, tunalisha mbuzi, na hizi fibers tunashona vikapu.
Na nimekuwa challenged wakati nimekuja hapa, nimeona hakika wako na ndizi, wamepanda ndizi mingi, wako na mboga, wako na muhogo, wako na viazi. Na wamenielezea jinsi vile kutoka kwa ndizi tunapata unga ya kupika chapati, wanapika keki. Kutoka pia kwa viazi pia wanapata unga na wanatengeneza keki. Mboga zinakaushwa, hata nimenunua mboga hapa niende nayo nyumbani kwangu. Na nimefurahia sana kwa vile nimejifunza maneno mengi. Na ningehimiza tu kina mama wenzangu Vihiga kwa jumla ya kwamba tuache kupanda mahindi. Ndizi iko na faida, faida mno.
Ni solar dryer tulipewa na NARIC. Hapa tunakaushia hapa ndizi kwa sababu kikundi tunahusika sana na mambo ya kilimo cha ndizi. Sasa hapa tunakaushia hapa ndizi alafu tunapeleka kwa kishagi, tunaenda tunashaga, tunatoa unga. Unga ambayo tunatengeneza vitu vingi. Tunatengeneza chapati, keki, uji, tunaweza tengeneza hata ugali kutoka kwa hiyo, alafu tunakula na mboga ya kienyeji, kwa sababu kikundi pia tunapenda na tunahusika sana na kilimo cha mboga ya kienyeji. Pia hii dryer hapa tunakaushia hapa mboga.